Kipindi cha Disemba 2019 na Agosti 2020, jumla ya watumishi 53 walifikishwa vituo vya polisi kwa tuhuma za rushwa. Watumishi hao wanatoka katika mapori ya akiba Maswa watumishi 11, Swagaswaga watumishi 9, Moyowosi watumishi 8, Rungwa Muhesi Kizigo watumishi 13, Liparamba watumishi 2, Selous watumishi 3 na kanda za kikosi dhidi ujangili Bunda 6 na Manyoni 1. Mamlaka inaamini kuwa hatua hii inaathiri utendaji kazi kwa kuwa inapunguza idadi ya watumishi. Hivyo wakati wote imekuwa ikichukua tahadhari kwa kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kuchukua hatua.
Kuna mhifadhi mmoja aliwahi kusema kwamba alitumia Biblia au vitabu vitakatifu kuelezea kwamba kazi ya uhifadhi ni kazi takatifu, sacred. Kazi sacred, Kiswahili cha sacred ni nini? Takatifu. Kwa hiyo ni kazi takatifu kwa sababu ni kazi ambayo binadamu tulikabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni kazi takatifu. Kwa hiyo watu ambao tunafanya kazi ya kulinda wanyamapori hawa, tunafanya kazi takatifu. Tunafanya kazi kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu alituelekeza sisi binadamu tufanye. Kwa hiyo watendaji, watumishi wanaobahatika kupewa kazi hii ya kulinda wanyamapori, na wao wanatakiwa wajue wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema sheria ni kitu kimoja, general orders na vitu kama hivyo ni kitu kimoja, lakini uadilifu wenu ni kitu muhimu sana. Ndugu CC, ninatambua kuwa utekelezaji wa mfumo wa jeshi usu au wa jeshi la uhifadhi kufuatia marekebisho haya ya sheria unahitaji kanuni na miongozo mbalimbali. Wizara kwa kushirikiana na taasisi za uhifadhi imeunda kikundi kazi cha kuandaa kanuni na miongozo mbalimbali itakayowezesha utekelezaji wa taratibu za jeshi la uhifadhi. Kanuni na miongozo hiyo itakapopitishwa, taasisi zetu ikiwemo TAWA zitaanza kutumia katika kuratibu shughuli za usimamizi wa jeshi la uhifadhi. Hivyo ni matarajio yangu kwamba utekelezaji wa jeshi la uhifadhi utawezesha jukumu la uhifadhi wa wanyamapori na misitu kufanyika kwa uadilifu na weledi wa hali ya juu, na hivyo kuongeza ufanisi na tija katika ulinzi wa rasilimali.